Nauliza vipi mambo? Masela vipi mambo?
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Enjoy.
Wewe chalala wana wesi. Simba ni baba yeye. Tuimbe kwa pamoja, tuimbe kwa pamoja. Hapo tuimbe wote. Wapi kuja step? Simba eh. Wote Simba eh. We Simba eh. Aya Simba eh. Kuiacha Simba. Ushabiki utopolo. Kuiacha Simba eh. Shabiki utopolo hatuwezi kamwe. Wanaona gere Simba lipelekwa mbele. Wanaona gere Simba lipelekwa mbele. Jamani, wanaona gere Simba lipelekwa mbele. Hakuna kama Simba, sisi ndo mabingwa na tunavyoringa. Hey, na usiwavunja bei, sisi ndo mabingwa, ona tunavoringa. Wote sema yala yala na wadabi yala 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 na wadabi yala. Chama la wana Simba ni kiboko. DJ au hapa wewe kuna washabiki wa Simba? Simba.
E bwana, makofi kwa Whozu. Niwaambie tu, Whozu ndio kijana ambaye sasa hivi hashikiki. Kama utaki wewe mbishi. Na Whozu, naomba nikuonye, umeshaanza kufanya nyimbo nzuri, unaimba vizuri, mziki wako unavuka boda. Sijetokea sasa hivi na wewe ukaanza ukanunua magari ukatembea barabarani vifua wazi na kushusha vioo na kuonya, usiende kwenye moto, baki kwenye mziki. Kwa heshima na taadhima, unajua tuna comedy, tuna comedian hapa. Kabla sijaendelea, naomba nimlete Laxi. Bwana, huyu ni kijana wangu. Wanasema ndugu zetu wale mizukule hawana kitu. Karibu ndugu wangu, nivuruge.
Asante sana. Mambo vipi? Rabeka. Simba! Simba! Bana, mimi kitu ambacho ninachokifahamu kwamba tuna miaka 4 tunaongoza ligi, tunachukua ubingwa, kila kitu ni Simba sasa hivi. Na Simba kwa mujibu wa utaratibu wetu, nimejaribu kusikia sikia za chini chini kwamba tutachukua ubingwa miaka 20 mfululizo. Sio 10 tena. Na kwa sababu unajua hii nchi ya kwetu sio vibaya kwamba wenzetu wakakubali kujifunza kupitia sisi. Nilikuwa naomba viongozi kama watanisikia, wenzetu wanakuja kuhudhuria kwenye mazoezi ya Simba, wanajifunza kupitia sisi bure kabisa, waweke tu mate mkononi, wanaangalia mazoezi ili wajifunze wawe kama sisi. Tunapenda tuwe wengi, sio kwamba kama tuna roho mbaya, tuna roho mbaya jamaa. Simba Rabeka. Nasikia watu wanasema taarifa habari. Bwana, kwanza nimpongeze bosi wangu, maana hapa nilikuja lakini sasa kwani jezi na kiyoyozi? Nasikia kibaridi. Acha kabisa. Kama watapindua meza Nigeria, basi mbwa wote Bongo wataongea Kiingereza. Asante sana. Rabeka.
DJ, wakati nipo anaimba Whozu, anakuja ndugu yangu Laxi hapa, nilikuwa na chat na CEO Barbara. Message ninazo nitaonyesha. Cha kwanza ametuambia tuko vizuri, lakini cha pili anasema tumewaheshimisha na tumeiheshimisha Mo 29. Tunatoa povu.
Tumeiheshimisha na tumeiheshimisha Mo 29, tunatoa povu kwa bwana. Unajua Simba yani imerendemka, tuna vipande vipande vingi. Kwa heshima na taadhima, naomba nimuite Kipepeo, binti mrembo, binti ambaye amekulia ndani ya Simba na amebalehe ndani ya Simba, amevunja ungo ndani ya Simba. Mwasiti, kipepeo wangu, naomba uje uzungumze na vipepeo wenzio hapa. Makofi kwa Mwasiti, makofi kwa Mwasiti. Karibu mrembo.
Kwa hiyo mimi nimevunjia ungo wa Simba.
Simba umevunja ungo Simba.
Alafu pia nani JB, wewe unasema hauna nani wa nje. Sasa mimi ni nani yako? JB alikataa, naomba waambie vizuri waandishi wa habari. Mimi nani yako JB? Aka. Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Wanaume mpo hapa? Wanaosha vyombo leo. Jamani, mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Mwasiti Mwaswili, kipepeo mweusi, the black butterfly herself. Shabiki nambari uno katika wale wa mashabiki wa kike wa Bongo Flava wa Simba, basi Mwasiti yuko pale kileleni kabisa pale, yuko namba 1. Mimi sina maneno mengi, ningependa tu kuambia jamani, vijana wenzangu ambao tuna nguvu ya kupigania nafasi ya kuingia kwa Mkapa Jumapili, twendeni pale jamani, tukaenjoy mziki mzuri, lakini pia tukaenjoy game nzuri kutoka kwa wenyewe wanaojua mpira Tanzania. Mpoto huko kuna wanaojua mpira na kuna wale wanaojifunza mpira ambao nasikia wanaenda Knuckles, wananiona sasa ngapi Knuckles. Wacha wakatandikwe. Jamani, nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Jamani, msinichoke, msinichoke. Wakati niko hapa chini na nawapeni matukio ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Fred Vunjabei aliniambia ameongea na Mheshimiwa DC wa Temeke, Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Amenipa hiyo taarifa na Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia siku ya Jumapili tutapata ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Naomba muda huu nimuinue DJ ambaye kwa namna moja au nyingine nisipomuinua nitakuwa nimeitendea makosa sana hadhara hii. DJ Choka, mzee wa VAD. Kama mtu utakuwa unatembelea kwenye ukurasa wake au katika status zake za WhatsApp utaelewa nini anavyovipenda. Njoo hapa. Una kisukari? Njoo, inua kiti mtitu vipi? Tupe maneno mazuri mdogo wangu kabla sijamaliza.
One team, one team. Bwana, maneno yote yameshasemwa na hawa wakubwa zangu hapa, lakini nachofurahia ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 9 Jumapili ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo niacheni nilikuwa na furaha kuanzia wiki hii mpaka Jumapili. Nawakaribisha wote na birthday yangu itafanyika pale pale Kidimbwi.
Unapenda kusafiria slope wewe? Bosi Fred Vunjabei huyu asiwepo. Ameshasikia kuna mambo pale. Bwana, naomba nimalize kabla sijafunga. Mzee wa Bwax, naomba njoo. Njoo ndugu yangu, mkubwa mwenzangu, kada mwenzangu, Mchizi Moxi. Samani. Naita Mchizi Moxi ni kijana wangu pia, japo nimekuwa namsikia sana katika maisha yangu. Leo mimi ndo namuinua hapa. Maisha yana matokeo. Mzee mwenzangu njoo hapa. Mambo zenu vipi?
Nawauliza vipi mambo, masela vipi mambo? Asanteni kweli Simba. Sauti tu yenyewe inaonyesha mimi nani? Voko tu. Bwana Tycoon hapa aka Chizi Moxi kutoka Jahazi la Wateule. Lakini pia mimi ni msemaji wa Simba Sports Club tawi la Tabata Segerea. Lakini mimi pia ukiachana kuwa mshabiki mkubwa wa Simba, nimeishi sana na wachezaji wa Simba nyumbani kwetu Sinza hapo mbele hapo, kina Bobali, kina Machupa, kina Nurdin Bakari, kina watoto hapo wote wanajua kijiji hichi kijiweni. Si ndio wanangu wa kijiweni? Hapo bwana. Basi mimi mengi ya kusema kwa sababu mengi yameshaongelewa. Kila laheri kwa kila mmoja, tukutane tarehe 19 Taifa kwa hapa. Shukrani sana.
DJ, ndugu zangu, tunaelekea ukingoni, lakini nina maneno ya mwisho ya busara. Hawa mnaona nyuma yenu ni mashabiki wamejitoa kwa sababu ya timu ya Simba.
Watu mnaona waliokuwa juu kule na huko nyuma yenu, waandishi wa habari, ni mashabiki wa Simba wamekubali kukaa juani. Hii inatoa picha gani? Hii inatoa picha, inatoa taswira kuwa Simba ni ya wote. Simba sio timu ya mtu mmoja. Simba haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Simba ni taasisi, kama taasisi inaendeshwa na watu na wawekezaji. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru kaka yangu, baba yangu Try Again, Bwana Salim. Amekuwa nguzo imara, amekuwa moyo madhubuti wa Simba, amekuwa akihakikisha kuwa Simba inafikia malengo. Ndugu zanguni, uwekezaji katika mpira unahitaji moyo. Sisi sote tunatafuta pesa hapa, sisi sote tunatafuta pesa, lakini uwekezaji katika mpira unahitaji moyo. Uthubutu aliofanya Mo Dewji kuweka pesa zake kwa Simba kuhakikisha timu inafanya vizuri ni jambo la kumshukuru sana na kumwombea maisha marefu, Mungu amwepushe na husda. Lakini jambo zuri zaidi, hii naomba Asha Baraka na watu wanaoisikia wanifikishie salamu zangu kutoka kwa hawa wasanii. Maamuzi walioyafanya bodi na management kukaa kimya wakati wakinyoshewa vidole na watu wasiojitambua, ile ni heshima inaonyesha kuwa Simba ni taasisi imekuwa. Niwaambie tu, ukiona taasisi inanyoshewa vidole kwa maneno yasiyokuwa na staha, alafu taasisi imekaa kimya, jua hiyo taasisi imekuwa na watendaji wake wana hekima ambayo imetukuka. Kaka yangu Ezekiel, umeona umati huu na wapembeni waliokaa juani. Hawa watu wanaumia, hawa watu wako tayari kupoteza muda wao na chochote kwa sababu ya Simba. Naomba ukaongee na wachezaji, naomba ukaongee na management, kaongee na Barbara. Hawa hakuna wanachokitaka chochote, hakuna chochote wanachokitaka. Sentano sumni hawakitaki kutoka Simba, japo wana deni kubwa, wanataka ushindi. Ushindi hao wote unaona ndio furaha yao. Wao wameacha muda wao, wangeingiza pesa kubwa hapa, wangeingiza mabilioni ya hela, lakini wamekuja hapa kwa sababu hakuna furaha kama furaha ya moyo. Furaha ya moyo hainunuliwi kokote. Umeona kuna watu wametoka Simba wamekwenda upande wa pili, wamepewa pesa lakini hawana furaha. Usoni ukiwatazama wamepauka. Kama mkijua pesa sio furaha. Pesa sio furaha. Moyo ndo pekee unaweza kukupa furaha wa kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo Ezekiel, nakuomba, narudia tena nakuomba, najua hapa kuna vyombo vya habari vipo live. Nenda kawaambie management, nenda kawaambie viongozi wa bodi, nenda kamwambie CEO. Hawa unaoona hapa na wanaotutazama, hakuna kikubwa wanachokihitaji zaidi ya ushindi. Tuna imani na Simba, timu kubwa. Tuna imani na Simba katika utekelezaji, tuna imani na Simba katika maamuzi. Maamuzi yoyote yanayofanywa na Simba, hawa mashabiki na wapenzi kindakindaki wanayaridhia kwa sababu wana imani kuwa unawaletea furaha. Na ndio maana hata lililotokea hapa kati, mashabiki walisimama na Simba. Uliwaona walisimama na Simba kwenye raha na shida. Hii inaonyesha kuwa tuko tayari kuhakikisha tunasogeza mbele gurudumu hili na amani inapatikana. Nisiwafiche, mataifa yote ambayo yameingia kwenye vita, mataifa yote yaliyoingia kwenye vita yaliweza kuvunja vita zao kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndio mchezo pekee unaweza kukutanisha watu pamoja. Mpira wa miguu ndio mchezo pekee inaweza kumwamuru amiri jeshi au mtu yoyote kuweka silaha chini na kuconcentrate na pitch katika mpira. Ndugu zangu, Ezekiel, shime shime, waambie viongozi tuna imani nao, waambie viongozi tunawapenda na tuko nyuma yao muda wote. Hawa wasanii muda wote wakiwahitaji wako tayari kwa sababu ya Simba. Hawahitaji sentano sumni, wanachohitaji wao ni ushindi. Watu hakikishie ushindi tu. Watu hakikishie ushindi tu, vingine vitapata. Naomba muwapelekee wito, muwapelekee wito wale watu wote wanaoinyoshea kidole Simba. Ezekiel, ukaiambie bodi, watu wote wanainyoshea kidole Simba. Kuna watu wako nje ya Simba lakini midomoni mwao Simba haishi. Mimi nitadili nao manually. Mimi nitadili nao manually. Management ikae kimya, bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi.
Zikae kimya, lakini na CEO akae kimya. Mimi nitajitoa muhanga, nitadili nao manual na nitahakikisha kila mtu anafunga mdomo. Msijisahaulishe natoka Kigoma Kazuramimba. Kwa hiyo naweza nikafanya lolote lile na likawezekana. Nifanye? Nifanye? JB nifanye? Simu yangu moja Kazuramimba. Tunakutana leaders pale. Tusivurugane. Kwa hiyo natoa onyo kwa yoyote ambaye yuko ananyoshea kidole Simba aache mara moja kuanzia leo tarehe 15. Full stop. Fikisheni salamu. Waandishi niwashukuru sana. Nashukuru kwa uvumilivu wenu, nashukuru kwa hekima yenu. Tumewaweka muda mwingi, lakini kutokana na uhitaji wenu na uhitaji wetu mmetuvumilia. Hii ndio maana halisi ya ushirikiano. Kwa baada ya haya, ndugu zangu wasanii, tupande juu tupate picha kwa pamoja. Lakini niwashukuru na niwaage waandishi wa habari, shughuli yetu imeishia hapa. Mimi kama DC nasema asanteni kwa kuja. Kauli mbiu tunasema one team, one team. Asanteni sana waandishi.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Enjoy.